Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiendelea na tafsiri ya sura fupi za Qur'an ndani ya Ramadhani hii ya mwaka 1441 Hijria, sawia na mwaka 2020 Miladi. Leo hii tuko na Suratul Ikhlas, sura ya Ikhlas, qul huwallahu ahad. Sura hii ni maashara almuslimin, inalingana na thuluth ya Qur'ani kama ilivyothubutu kwenye hadithi ya Mtume alayhi as-salatu wassalam. Suratul Ikhlas inalingana na thuluth ya Qur'ani. Pili ni kuwa sura hii imeitwa Suratul Ikhlas kwa sababu imetakaswa hii ni sura au ndani yake kumetajwa jambo moja peke yake, yani imehusiwa hii ni sura kwa kuelezea jambo moja peke yake, jambo la tauhid al-ilmi, tauhid ya elimu. Tauhid ya elimu ni tauhid, yani elimu ambayo kwamba ya kutambua upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake na majina zake, majina yake na matendo yake. Hii huitwa tauhid al-ilmi. Kwa lugha nyingine hii huitwa tauhid al-asma wa sifat na tauhid ar-rububiyya. Yani unampwekesha Allah kwa majina yake na sifa zake, na unampwekesha Allah kwa matendo yake. Imeitwa tauhid al-ilmi haya mawili kwa sababu yani kupwekesha kule ni kwa ufahamu na elimu tu, hakuna matendo ya kutenda. Yani kwenye itikadi yako uitakidi Allah amepwekeka kwenye majina yake na sifa zake, hafanani na mwingine yoyote, na amepwekeka na matendo yake, wala hafanani mwingine yoyote. Yani ni tauhidi ya kielimu, uwe na elimu hiyo na uwe na itikadi hiyo kwenye moyo wako. Tayib. Na Suratul Kafirun tuliyotanguliza kuielezea na kuisherehesha ni kuwa hii ni inaitwa pia Suratul Ikhlas kama tulivyoona, lakini makusudio yake hapa ni kuwa sura hii ni ndani yake kumetajwa jambo moja peke yake, imetakaswa kwa kueleza jambo moja peke yake. Jambo gani? At-tauhidul amali, tauhidi ya kimatendo, ambayo kwamba ni wewe matendo yako yote ukiyafanya uyafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake peke yake, na umkusudie yeye peke yake. Kwa hivyo hii imeitwa ni tauhid al-amali, yani tauhid al-uluhiyya, au kwa jina nyingine tauhid al-ibada, tauhid ya ibada, na uluhiyya maana yake ni ibada. Tauhid hii ni imeitwa ni tauhid al-amal al-amali kwa sababu ni matendo ya mtu hufanya, lakini akimkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na akimfanyia yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sura hizi mbili zote zinaitwa Suratul Ikhlas. Suratu Qul huwallahu ahad inaitwa Suratul Ikhlas kwa sababu inaeleza kustahiki na kuwajibu kupokeshwa Allah kwa majina yake na sifa yake na matendo yake. Suratul Kafirun inaitwa Suratul Ikhlas kwa sababu inaeleza uwajibu wa kupokeshwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kukusudiwa na matendo ya waja. Yani waja wanapofanya matendo yao wamkusudie Allah peke yake, wala wasikusudie na mwingine yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye matendo yale. Naam. Suratul Qul huwallahu ahad. Allah subhanahu wa ta'ala aanza asema Qul huwallahu ahad, ay maana yake sema qawlan jaziman bihi, qawl ambayo kwamba utakayokata moja kwa moja, mu'taqidan lahu, hali ya kuitakidi maneno haya utakayoyasema, arifan bima'nahu, hali ya kujua maana na makusudio ya haya maneno utakayoyasema, si kusema bila ya kutambua na kuelewa, kwa maana useme lakini matendo yako yanaenda kinyume ya haya maneno. Hii ni kuonesha hujayafahamu, bali matendo yako yaende sambamba na haya maneno utakayokuyasema, ndiyo kuelewa maana yake. Taib, sema nini? Huwa Allahu ahad, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu ahad yani mutafarridun subhanahu, amepwekeka, ni yeye peke yake, la nidda lahu, hana mshirika, la fi asma'ihi wala mathila lahu, wala hana mwenye kufanana na yeye, la fi asma'ihi wala sifatihi wala af'alihi wala ibadatihi, hafanani na yeye wala hana mshirika kwenye majina yake wala sifa zake wala matendo yake yeye wala ibada kuabudiwa yeye. Yote haya hana mfanana na yeye wala mwenye kushiriki na yeye. Allahu Samad, Allah subhanahu wa ta'ala. As-Samad yani al-kamilu fi asma'ihi wa sifatihi wa su'udadihi, amekamilika kwenye majina yake, amekamilika Kwenye sifa zake, amekamilika kwenye ubwana wake wa nuutihi na sifa zake. Yote hayo amekamilika Allah subhanahu wa ta'ala. As-Samad yani alladhi tasmudu ilayhi jami'u al-khalaiqi wa tafza'u ilayhi fi hajatiha, ambaye kwamba viumbe wote wanamwelekea na wanakimbia kwake yeye ili kutekelezewa haja zao. Yani viumbe wana haja na yeye pamoja na kuwa yeye amekamilika. Kwa hivyo As-Samad maana yake ni kuwa Allah amekamilika kwenye majina yake, sifa zake, matendo yake, kwenye kila kitu amekamilika, hamuhitaji yoyote. Ndio maana ya kukamilika. As-Samad maana yake viumbe wake wote ni wahitaji wa kumuhitaji yeye kwenye haja zao zote. Haya ndo maana ya neno As-Samad, yani Allahu As-Samad. Naam. Na ni katika upweke wake na min ahadiyatihi wa samadiyatihi, katika kusifika yeye na sifa hizi mbili za ahadia na samadia, ni haya maana yanayofuata: lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenye kuzaa ana mahitaji kwa kile anachokizaa, na mwenye kuzaliwa ana muhitaji aliyemzaa. Hivi ndivyo ilivyo. Baba humuhitaji mwanawe pahali inapofikia yeye hawezi tena, mwanawe amwangalie. Mtoto humuhitaji baba wakati anapokuwa yeye ni mchanga, aiangaliwe katika nini mahitaji yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu yeye mwenyewe katika majina yake na sifa zake na matendo yake na kila kitu chake. Kwa hivyo yeye hamuhitaji yoyote, hakuzaliwa wala hakuzaa. Naam. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala Allah subhanahu wa ta'ala lam yakul lahu, hakuwa kufuwan, yani niddan wa mathilan, hana mfano, hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala wa chochote, hana mfano wa chochote wala mshirika wa chochote, si katika majina yake, si katika sifa zake, si katika matendo yake. Allah subhanahu wa ta'ala amepwekeka. Hii ndio maana ya hii ni sura. Kwenye hii ni sura tupata faida, tataja chache, faida tatu peke yake. Ya kwanza ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu wa majina yake, mkamilifu wa sifa zake, mkamilifu wa ubwana wake Allah subhanahu wa ta'ala, yani mkamilifu. Fala yahtaju ila ahad, hamuhitaji yoyote. La walad, hahitaji mtoto, wala usata, wala ukati, hahitaji ukati baina yake na waja wake. Yote haya hahitaji chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala la mithla lahu wala nidda lah, hana mfano wala hana mshirika yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake wala sifa zake wala matendo yake. Tatu ni kuwa katika hii sura tupata kuthibitishiwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sura inatuthibitishia kuwa Allah amesifika na sifa. Pamoja na hivyo inatuthibitishia kuwa kusifika kwake na hizi sifa hakufanana na chochote. Yani inamthibitishia Allah sifa na inamkanushia mfano, na hii ndio njia ya manabii katika elimu yao juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumhusu Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wanamsifu na sifa alizojisifu nazo na wanamkanushia mfano Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio tarika ya manabii ambayo kwamba Allah ameisifu kwenye Qur'ani, na kinyume cha njia hii ni njia ya waliokhalifu manabii, nayo ni mambo mawili: ima wamkanushie Allah sifa au wamthibitishie pamoja na kumfananisha na viumbe. Haya mambo mawili ni njia za kukhalifu njia ya manabii. Njia ya manabii inamthibitishia Allah sifa zake pamoja na kumkanushia mfano. Njia ya wenye kuwakhalifu manabii ima inamkanushia Allah sifa zake au inamthibitishia sifa kwa kumfananisha na viumbe vyake. Taib, njia ya manabii Allah ameisifu kwenye Qur'ani, njia ya kinyume cha manabii Allah ameikejeli kwenye Qur'ani, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Allah akajitakasa hapa na wanayomsifu nayo walioenda kinyume ya njia ya manabii. Taib, ima kwa kumkanushia sifa au kumfananisha kwenye sifa zake. Kisha akawasalimia manabii, akawasifu na salamu, wa salamun ala almursalin. Kwa nini amewasifu na salam? Limadha? Almufassirun wasema, ulama wanasema lisalamati tariqihim fi ilmihim billah, kule kuwa njia yao katika kumjua Allah imesalimika, yani kumthibitishia sifa alizojithibitishia mwenyewe pamoja na kumkanushia mifano. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na mafunzo ya sura hii. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.